Habari hiyo, jeshi la polisi mkoa wa Mwanza limewataka wazazi na walezi kuwalea watoto katika maadili mema ili kuepusha na makundi ya utekaji kwa watoto, ubakaji na utoaji wa elimu ya ugaidi kwa watoto baada ya watoto zaidi ya 39 kutekwa na makundi hayo. Tupate taarifa zaidi.
Hivi karibuni kumeibuka baadhi ya makundi ya watu wakipita kwenye makazi wakisaka watoto kwa lengo la kuwateka kama njia ya kujipatia kipato kwa kuwatisha wazazi wao, kuwabaka watoto na wengine kuwapatia elimu ya ugaidi. Shuhuda za matukio hayo zimeelezwa na wakazi wa eneo la Bugarika, kata ya Pamba, wilayani Nyamagana, jijini Mwanza, baada ya jeshi la polisi mkoani hapa kuwafikia wakazi hao kwa lengo la kusikiliza kero zinazowakabili.
Wamama, tuangalie watoto wetu, hasa ukimtuma dukani. Leo tu kuna mtoto amenyang'anywa hela pale nyuma yangu, ila sikumuona huyu aliyemnyang'anya. Mimi kwa kweli huwa nawapiga, nasema ule ukweli.
Ni vizuri kutuwekea kituo kwa sababu kwanza Bugarika imekuwa ndio main road ya majambazi. Wanapotoka wanashindwa kuteremka Igogo kwa sababu wakijua kuna kituo cha polisi. Wanashindwa kushuka Mabatini wakijua kule watakutana nao. Wanapita njia ya kati ambayo inaweza kwenda kushukia Mkuyuni.
Nchi ni sisi wanadamu. Haleluya. Napenda kusema makuhusu watoto wetu wameharibika, wanavuta bangi, hela zinaishia kwenye pombe, wanakuta wamelewa na kinyea. Tufanye nini?
Je, jeshi la polisi lina majibu gani kuhusu maoni na ushauri wa wakazi hawa?
Mwanza ilitokea tukio ambalo lilitaka kufanana na lile la Arusha, la watoto wadogo, mtu anamteka afu anaanza kudai pesa. Bahati nzuri hapa Mwanza tulipewa taarifa kwa haraka sana na tuliweza kushirikiana vizuri sana na yule aliyeleta taarifa kutokana na ile tatizo alikuwa amelipata, ambao ndani ya masaa 28 yule mtoto tukampata na mtuhumiwa tukampata na tumeshampeleka mahakamani.
Tuna watoto zaidi ya 39 ambao wamekwisha chukuliwa na baadhi watatu wamekwisha rudi hapa mjini Mwanza. Wametoka mikoa ya Mtwara na Lindi walikokuwa wamepelekwa kwa ajili ya mafunzo ya kigaidi. Kwa hiyo wazazi, naomba sana msiruhusu mtoto wako kwenda kufanya hiyo shughuli ya ugaidi. Nikikukamata na kisha ufungwe.
Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.